Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Jojo, what's up Tanzania? My name is BGWY, Big Y, Jackson, Baba Flow, Bill Lwalwa, Republic President.
Bana Big Y 2022 tunacha ujinga eh.
Ya mwaka 2022, mwaka 2021, kuanzia mwaka 2021, 2022, 23, 24, 25, 26, 27 mpaka mwisho wa dunia. Ni kwamba ni swala ni moja tu, tuendekeze ujinga. Na ni ujinga ni ngoma ambayo inakufanya wewe pia katika mitikasi mingine ukiletewa mieyusho usiendekeze ujinga. Kuna watu wakikudharau au kuna watu wakichukulia swala hili linaweza likawa hivi, unaweza kumwambia bwana, mimi siendekeze ujinga katika hilo swala. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaishi, ni wimbo ambao uko milele, ni wimbo ambao una trending, ni wimbo ambao utatumika vizazi na vizazi. Kwa sababu mimi napenda sana kufanya wimbo ambao zinaishi, sipendi kufanya bubblegum music. Napenda kufanya muziki ambao utakuwepo milele na milele, hata siku ambao mimi nikifa, basi kizazi changu, wajukuu zangu na watu ambao wengine wapo, watu proud kwamba kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanya, I'm sure ni vitu ambavyo vikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Big Y ni mtu wa idea sana. Nyimbo zako zote idea tofauti mzee. Hebu tupe siri ya hicho.
Yeah, mimi napenda kufanya idea tofauti kwa sababu kwanza, unajua unapofanya vitu vya tofauti ndio unapozidi kuongeza fan base katika upande wa mashabiki zako. Unajua shabiki anapenda sana kitu cha tofauti, creativity. Hapendi vitu vile vile. Ndio maana mimi pia najitahidi sana kuchange styles, kuchange aina ya muonekano, kuchange aina ya muziki, kuchange type beat ambayo unajua hii type beat nikiipeleka katika jamii inaonizunguka basi itaongeza fan base. Kwa hiyo nimekuwa mtu ambaye nafikiria sana deep, nifanye sound gani ambayo itawaburudisha mashabiki zangu. Kwa sababu unajua mtaji mkubwa sana wa artist ni mashabiki, na hakuna msanii bila shabiki. Kwa hiyo tunafanya muziki kwa sababu ya kutengeneza mashabiki zetu, kutengeneza fan base yetu. Kwa hiyo nakuwa na create vitu na nashukuru Mungu niko na producers ambao wananisikiliza sana na tunashauriana sana, ni watu ambao wanawaza sana kwa undani. Na director wangu pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tuna chemistry na bond ambayo nzuri inatufanya wote sasa tutengeneze kitu kizuri, tuweze kutengeneza kitu kibaya. Ndio maana content zangu zinazokuja kwenye jamii mara mwaka huu, nimeachia Utachekwa, nimeachia Mnajuju, nimeachia Ujinga, nimeachia Alamba, nimeachia yani Sijachukia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina utofauti milele na milele. Kwa hiyo tumetengeneza hiyo kwa sababu ni bond tuzunguka wote na watu ambao tunaelewana na tunapenda utofauti katika muziki wetu.
Unatumia muda gani kuandika na kucreate hizo idea zako?
Mimi muda sio kama natumia muda sana kwa sababu ni vitu ambavyo vinatuzunguka. Unajua watu sasa hivi wanapenda sana watu wapendi muziki ambao mtu anajisifia, yo Big Y, sina nywele nzuri, nimevaa sweet shirt ya gharama, nimevaa nini. Sometimes watu wanakuwa wanawachosha. Unajua watu wanapenda kuimbiwa, kuzungumziwa. Na asilimia kubwa watu wengi sana wanaofanya muziki ambao una touch watu, ndio maana ukishangaa ngoma zina hit sana. Na kwa sababu tu vile hatuna vipengele ambavyo zile ngoma zinazohit mtaani. Wenzetu West wana hicho kipengele. Hata katika TV zao unaona kuna kipengele cha Street Anthem. Zile nyimbo tu ambazo zimeenda sana mitaani. Unajua kuna nyimbo za mitaani, alafu kuna nyimbo za TikTok trending tu yani.
Okay.
Ambapo ukienda sasa kwenye show Mbagala watu wanakushangaa na kuangalia.
Kuna nyimbo za TikTok hapo.
Wanajiuliza mbona sasa mimi TikTok naita Mbagala wanijui, kwa sababu ni wimbo ambao hujafika mtaani. Kwa kuna magoma ambayo yanapenya sana mtaani, yanahit sana mitaani, alafu kuna ngoma za social network tu. Yaani huku zipo tu katika yani hizi platform za Masista Du, unajua Maslay Queens wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunatumia muda wa kufikiria sana tu target kitu gani ambacho kitaweza kifanya sound yetu ambayo ipenye street. Umeona TikTok inasaidia sana sana, yani ni package kubwa na platform kubwa ambayo artists wote duniani wanaitumia, lakini pia medias na pamoja na mitaa tunaitumia. Mitaa inafikia ngoma kutokana na medias. Unajua kwa sababu kuna watu wengine wana vitochi, hawana smartphone. Kwa hiyo tuna target sasa, sawa tunachia wimbo unaitwa Ujinga. Huu ujinga tunachukua watu gani? Tunachukua watu wote, si ndio? Kwa hiyo tunakuwa tunatumia labda kwa mfano beat ishapigwa, tunatumia labda kama siku nzima, kesho yake tunapata jawabu, tufanya content hii ili iweze kuchukua kote. Yani tusifanye tu mziki ambao utakuwa sehemu moja, tufanye mziki ambao utaenda sehemu zote, kwa sababu hizi zote ni platform. Ukizungumzia street, ukizungumzia media, ukizungumzia social networks ambao sasa hivi inatusaidia sana kukuza mziki wetu, inakuza brand yetu. Kwa tutengeneze kote, tusitengeneze mziki tu kwamba yo wala nina na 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 chana chana afu ndio siku hamna sehemu ambayo unaofika.
Okay.
Lazima tutengeneze package ambayo itasaidia pia na itarudisha hela yetu, itarudisha ile nguvu tuliyotumia, kuna kitu italeta kwetu.
Yeah.
Yeah.
Mwaka jana ilikuwa nusu nusu hivi.
Remix kwa na Diamond Platnumz itokee. Sijajua mlishia wapi na sijui kama kulikuwa na mitikasi ya kwenda kuonana naye, maybe mkaonana naye kwa sababu wewe ilikuwa ni mshikaji ambaye kakusifia sana.
Unajua pointi ya msingi inaongea ndio ile. Unajua pointi ni moja. Mimi napenda sana kufanya nyimbo ambazo zinaishi. Kwa mwaka huu ni wimbo ambao unaishi, na wimbo ambao upo, ni wimbo ambao utatumika kila sehemu, ni wimbo ambao utatumika miaka yote. Ndio maana tulipoingia mwaka 2022 tarehe 1 mwezi wa kwanza, club nyingi sana ilipiga ngoma yangu mwaka huu, kwamba watu wanasherehekea, wana have fun. Ni kama wimbo wa msiba, kama anapofariki mtu katika jamii yetu tulotuzunguka, basi kuna nyimbo zitahusika, zitachezwa. Ndio kama mwaka huu. Kwa mwaka huu 2023, 2024, 2025, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, itapofika nafasi ya kutoka remix itatoka, kwa sababu kila kitu kimeandikwa, unajua.
Oh yeah.
Yaani sisi hiyo ni ipo, Mwenyezi Mungu kila kitu amekiandika. Yaani piga ua garagaza, kama imeandikwa basi itaandikwa, itafika muda itafika. Kwa hiyo ni remix haijafanyika, lakini ikifika time ya kufanyika basi itafanyika. Na Diamond nilikutana naye kwenye show ya Wasafi Festival ambayo ikufanyika uwanja wa Taifa pale. Tuliongea mengi sana, tulizungumza mengi sana. Na ni mtu ambaye ana vingi ambavyo ana package nyingi ambayo anakushauri ambayo inaweza kukukuza wewe katika muziki wako sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Yeah.
Big Y ni mtu wa muda mrefu, japo sio muda mrefu sana. Unajua kuna wasanii wengi sana ambao wanamjua Big Y, lakini kuna wale wasanii ambao utasikia kuna huyu dogo huyu anaitwa fulani fulani huyu.
Yeah.
Kiasi kwamba wasanii sometimes hawapeani nafasi ya kusikilizana eh.
Yeah, hii issue iko hivi, unajua sisi tofauti tofauti na wenzetu. Unajua sisi tunaamini kwamba unapofika levels ya ukubwa basi kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvisikiza. Unajua sisi tuko sawa, ila tunachopishana ni kupata watu sahihi wa kukusimamia, kukufikisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Ushaelewa? Na mimi kwenye muziki ni professional. Nina professional ya hii industry, najua nini cha kufanya, najua nini kisifanyike, najua nini na hivi, kwa sababu nipo kwenye muziki na nimesoma muziki na naelewa muziki. Kwa mtu ambaye anaizungumzia kwamba kuna huyu dogo anafanya hivi, basi huyo atakuwa na matatizo. Unajua hakuna mtu ambaye mimi anaweza akanimention kwenye wimbo kama kuna dogo anafanya vizuri. Kila mtu anajua kwamba huyu mtu anaitwa Big Y ni noma. Yaani ni big man, yaani ni mtu ambaye ni must, yaani ana kitu kikubwa sana ambacho anakifikisha kwenye jamii. Mimi ni video zangu kali sana.
Okay.
Kali, yani sipo kwenye levels ya underground, sipo kwenye level ya amateur, yani kutafuta kitu fulani cha kuonyesha ukuaji. Tayari naelewa game, ndio maana naweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, enda Nairobi kushuti mavideo makali na connection na Nigeria ambao naongea nao na collab na Nigeria wasanii wakubwa.
Yeah.
YouTube viewers wangu wengi, subscriber wangu wengi, streams wangu ukienda Boomplay, ukienda Audiomack, ukienda Spotify, iTunes ni wengi. Kwa hiyo ni ile tu time sahihi ambayo ya kufanya watu waone sasa yeah, sasa Big Man kama tumefanya hivi, na maana tumetarget vitu vingi sana katika mwaka mmoja. Vitu ambavyo tumetarget ni collaboration. So ni kutengeneza tu mazingira ya kuchukua shabiki wengi zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna namna wasanii wa Bongo Flava wameishiwa idea eh?
Ideas, unajua package ya kitu kichwani, unajua ni kitu ambacho muhimu sana. Unajua wengi sana sasa hivi vichwa vimechoka. Unajua vichwa vimechoka na vitu vingi, kwa kupata idea kali ya kupresent kwa watu inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo unapopata muda wa kusikiliza watu wengine unakuja kupata kama kuna kitu hichi kizuri, kuna kitu hichi kizuri. Umeona? Kwa hiyo idea ni kitu kikubwa sana. Kupata idea kama hivyo ujinga, si asalamu alaykum, sio kitu kidogo. Ni kitu ambacho mtu mwenyewe mwingine anafikiria, kwa nini alifikiria hivi, kwa nini mimi singefikiria? Kwa mfano hata mimi pia kuna ngoma moja nilisikia ya Kenya, nikasema kweli idea haziwezi kuisha duniani. Yaani mpaka sisi tunakufa watakuja watu wengine. Hizi idea haziwezi kuisha. Hivi jamaa aliwaza nini, alifikiria nini eti pombe sigara naweza acha ila yani nilikaa sana ile siku nimesikia muziki club kusema da, watu wanafikiria sana vitu vikubwa sana. Kwa hiyo idea ni zipo, tatizo ni ile tu watu uchovu wa akili, akili kuchoka.
Oh yeah. Harmonize kabla ya style yako eh? Kwenye ngoma ya mwaka huu.
Ile ni mimi naweza kusema sio kama kaiba. Unajua ukisema nikisema ameiba nakuwa nakosea, kwa sababu mimi ni msanii ambaye naelewa kuna vipengele vingi sana, kuna COSOTA, kuna BASATA. Kwa kama ningekuwa ameniibia ningeenda moja kwa moja kumshtaki katika hivyo vipengele hivyo ambavyo nimevitaja, kwa sababu mimi ni artist ambaye nimesainiwa kule, BASATA wananitambua, COSOTA nipo, nyimbo zangu zote zimesajiliwa. Naweza kuzungumza tu kwamba mwaka huu yangu imemzaa Mwaka wangu ya Harmonize.
Ya Harmonize.
Kwa mwaka huu yangu mimi ni baba.
Okay.
Baba amemzaa mtoto. Kwa hiyo mimi ni mtoto wangu, siwezi moja kwa moja kumshtaki au kumsema kwa mabaya au kwa chochote, nitakuwa nakosea kwa sababu baba anapomzaa mtoto wake lazima amkuze vyema na kumsifia na anamchallenge. Kuna challenge ndogo ndogo tu za kumchallenge kwamba hapa hivi na hivi na hivi. Ni kama kwenda hospitali, umepata mtoto, mtu wa kwanza aenda lazima ataenda katika mmoja wa familia yako, aidha mama, shangazi, mama mdogo, bibi, atamwangalia yule mtoto afu atakwambia huyu mtoto wako. Ndio kilichotokea kwamba kila mtu anajua kabisa huyu ni zao la Big One.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kwa sababu bwana anaanza kugawa pesa bwana.
Yeah.
Mirabaha hiyo. Big Y simu haijaita?
Kusema kweli mimi sitapigiwa simu bwana. Kusema kweli mimi sijapigiwa simu ya kusota na sielewi kwa nini na sijui kwa nini. Nimeona na nimefuatilia kwa sababu ukiwa msanii lazima ufuatilie. Unajua kusema hujafuatilia itakuwa ni akili yako iko sawa. Kwa sababu ni haki yako kufuatilia.
Yeah.
Na sisi tunafanya mziki kwa ajili ya hela, hatufanyi mziki kwa ajili ya kitu kingine chochote. Mziki ni biashara kubwa sana. Na ni biashara ambayo hata dunia nzima watu wengi wanaingiza pesa, wanalisha familia zao, wanasomesha watu, wanaishi kwenye nyumba, wanaendesha magari kwa ajili ya mziki. Kwa hiyo kwa nini udharau mziki? Kwa chochote kinachotokea lazima ukifuatilie ili kuweza kujua mimi nitapata vipi riziki yangu na mimi kupitia mziki. Kwa hiyo mimi kuto kupigiwa simu nilifuatilia kile kikao, nikaangalia watu waliochukua miraba, nikaona da, lakini mbona hii miraba imechukuliwa na kuna baadhi ya watu wengine wameandikwa kwenye list wamefariki. Kuna vitu vingi sana viko sawa. Yaani ukiangalia tunakuja kuona kwamba sasa kwa nini sisi mziki wetu unakuwa hivi? Kwa nini Tanzania, je, tutafika kweli level za wenzetu kama West huko wapi kwenye hii system? Ya, kwa hiyo mimi kupigiwa simu, sijapigiwa simu na sijajua kwa nini na sijui ni vipengele gani ambavyo wamevizingatia. Kwa tunajaribu kuangalia zaidi, je, ni kitu gani kwenye hili swala la miraba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi sasa hivi wanasema machawa wanagombanisha wasanii. Sika kweli hiyo?
Unajua music ni business, unajua, na sometimes unaweza kushangaa unaweza kusema machawa wanagombanisha wasanii, alafu kumbe wasanii wao ndo wanatengeneza content ya nao machawa, kama inabidi kifanyike kitu fulani ili mambo yaweze kwenda. Unajua watu wengi sana sasa hivi wanatafuta content ya, na kwa sababu content ndo na watu wanaziuza na watu wanaingiza hela, wanafanya interviews, main interviews, wanapata deals kupitia hizo hizo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kushangaa ukasema chawa anaharibu hii system ya hii na hivyo anagombanisha wasanii. Kumbe unaweza kushangaa ile ni bonde ambayo imetengenezwa ili kuweka mazingira ya kuzungumziwa daily. Unajua machawa wanaongea sana. Yaani machawa ni watu ambao hawana aibu kwanza.
Yeah.
Wako kukusifia sehemu yoyote, kukulamba miguu, kukushika ndevu kama hivi ndevu zangu. Sasa ndio hivyo, mimi sina chawa. Hata kama hapa ningekuwa na chawa, basi ningekuwa nimekaa pembeni hapa nikiongea kidogo mara kanifuta, mara kaweka vinywele zangu vizuri. Ndio hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wewe kushangaa wametengenezwa. Tunaweza kushangaa mtu labda anamtukana fulani, lakini kumbe ile ni system ambayo ipo imetengenezwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naona siwezi kuijaji hii situation. Siwezi kuijaji kwa swala lolote.
Ujinga tumeshoot Kenya eh?
Ya Ujinga tumeshoot Nairobi, Kenya. Video director Ivan, director wangu ambaye nimeanza naye long time toka tuko wadogo sana mpaka leo hii tunapambana pamoja. Tumeshoot Nairobi, location ni tumepata experience kubwa sana kule, tumejifunza vingi sana kuanzia kwenye location na wenzetu jinsi wanafanya muziki, kwa sababu tuliweza kutembelea ofisi nyingi sana za makao makuu ya hizi platform, Boomplay na sehemu tofauti tofauti tulienda tukaangalia muziki unavyoenda na uingizaji wa hela. Tumepata darasa kubwa sana, tumekutana na wasanii wakubwa, tumekutana na vitu ambavyo vimetujenga pia na sisi tumerudi Tanzania, tumerudi kwa style nyingine pia. Ukiangalia kuna location ile tumeshoot pale kwenye ile apartment ni ya gharama kubwa sana, ile ni 1.5 million ya Tanzania. Mimi ndo mara ya kwanza na shoot video hivyo kutoka nimeanza muziki.
Bana. Okay.
1.5. Tunaangalia kukodisha vifaa equipment ni kule kule Nairobi. Nairobi pesa ipo juu sana tofauti na sisi.
Yeah.
Yani kule ukiambiwa bwana 2000, 2000 yao kule huku ni 40,000.
Bana.
Kwa hiyo ni hela nyingi sana ambayo imetumika, na alhamdulillah tunashukuru Mungu tumefanya kitu kizuri ambacho kimetufanya sisi pia na tumeridhika nacho. Video imetoka, video nzuri, watu wameisifia, imefanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana director wangu. Na kilichotupeleka sisi Nairobi kikubwa, wakati sisi tumeacha audio mwaka 2021 tulitease cartoon wapo kwenye gari kama ni animation fulani hivi inacheza. Yale magari ambayo yanaitwa matatu.
Ndio.
Ya matatu yanapatikana Nairobi. Kwa hiyo director wangu ananiambia hii Ua garagaza sema twende tukashoot Kenya Disemba. Mimi naacha Disemba 8 na kama Disemba 8 9 hivi ndo niliachia audio. Kwa hiyo kwenye tarehe 25 26 tuko Nairobi.
Ndio.
Kwa hiyo tulikaa 26, 27, 28, 29, 30 mpaka mwezi unapinduka tunasherehekea tupo Nairobi. Kwa hiyo tulikaa wiki nzima kule Kenya. Aya, tumekaa kule, tumegain experience, tumekutana kina Wilpo, kuna makolabo yamefanyika kule. Na kwa hiyo kitu ambacho kimetupeleka kule kikatufanikisha na tumerudi, tumetoa video yetu, tumefanya sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Tutegemee collaboration kutokea huko.
Yeah, tutegemee collab nzuri kwa sababu nilikuwa nataka niachie EP yangu nilitizi. Na nataka nifanye kitu cha tofauti. Watu washamzoea Big Way sana kwenye hizi type za mdundo. Kwa hiyo mwaka huu nataka niwabadilishe sana fans wangu.
Yeah.
Na siwezi kuwatoa sana, lakini nataka nifanye kitu ambacho ni zile zile ngoma zangu, tone yangu, ila kitu ambacho kitafanya mtu kitasema da, hii sound.
Tupeleke wapi?
Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiria kitoki mbali na mule, lakini kina utofauti kidogo. Watu hawajamsikia hata Big Way kwenye ngoma ya mapenzi, unajua? Ni muda mrefu sana toka nilivyoachaga na Stay na T-Touch, sijaachia wimbo wote wa mapenzi.
Oh yeah.
Tunaona hapa kuna Valentine inakuja mwezi wa pili na mwezi wa pili ushaingia.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tufanye vitu ambavyo twende navyo sawa, twende na speed, twende na hii kasi ambayo ilikuwepo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna vingi sana vinakuja, watu wategemee EP ambayo itakuwa ina utofauti, EP nzuri. Watu wategemee collaboration kutoka Nairobi, Kenya, wategemee collaboration kutoka Nigeria, wategemee yani vitu vingi sana vizuri. Cha msingi tu ni uzima na uhai Mwenyezi Mungu kutupatia kuweza kuendelea kuishi na kuongea kama hivi.
Hivi kuna kitu gani ambacho nakumbuka kutokea kwa Director Ivan? Niliona ulishare picha nyingi sana wakati wa birthday yake since kipindi hiyo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kuna kumbukumbu yoyote ambayo unaikumbuka ambayo of course kumbukaga unacheka sana kwenye hizo harakati?
Mimi katika hizi harakati nakumbuka ndo mara kwanza tunashoot alitumia taa za maboti na mabox, yani mabox yale tulikata mabox, tulipokata mabox yale tukayaunga na gundi zile super glue.
Yeah.
Alafu katikati tukaenda kununua balbu zile za dukani zile tukachomeka. Sasa tulipofika
Kipindi cha sikuwa za 500 500 kama sikosei.
tulipofika location sio lazima taa. Na yeye anataka shoot video usiku nini yani kwa nyama, afu kumbe alikuwa bado yani unajua. Kwa hiyo sisi tumeenda kushoot zile taa tunaunganisha, tuna generator, tuna nini, tunatia huruma, yani huruma mwanzo mwisho, wadogo bado tunapambana, yani kila mtu ana kwa katika kuunganisha katika ile sehemu location mtu wa umeme, jamaa ambaye alivuta ile taa waya ambako kuja kuchomeka chini kwenye socket ile taa wake, akati anavuta zile taa zikavunjika.
Zote.
Waje tuliangaliana, akaambia mwanangu hii sema fresh, tusikate tamaa. Tukatafuta gari, kuna mtu tulimuomba alikuwa anapita, tukatafuta gari tuashie taa za gari zile, tukamwambia tutakulipa bwana, tukupa 5,000 bwana, tusaidie, si vijana tunapambana tupate taa tu.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo ikawasha taa ya gari, ikawasha na tochi.
Za kushoot.
Kamera kidogo tu maskini, kumbe sisi kwa sinike, no ni nini. Yaani mtu anaonekana hivyo ndo tuka tuna shoot. Kwa hiyo ni moment ambayo nakumbuka kwa sababu tumeanza zile hustling muda mrefu ambazo tulikuwa tunapambana, lakini leo hii mpaka tumefikia stage ya kushoot na kamera za expensive, taa, tunafika location, tuna enjoy, tuna shoot, no stress, no nini. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeah.
Ngoma yako inapatikana kwenye ukurasa wako, yeah?
Bana, ngoma yangu ya ujinga ipo katika ukurasa wangu wa Instagram, pale kuna link. Ila kama ukiona Instagram wewe itakusumbua sana au hauna bando lako la YouTube tu, basi nenda YouTube search official Big Way. Ukisearch official Big Way itakupeleka moja kwa moja kwenye channel yangu ambayo ina ngoma zangu zote, yani sio ujinga tu. Utakutana na magoma yangu yote. Pia kuna Audiomack, mpenzi wa Audiomack, kuna Boomplay ambayo Boomplay sasa huku ndo mpango, yani kuna michongo mingi sana kwa ambayo Boomplay kuna ngoma zangu, macheche, manini, yapo yote, kuna kila ladha, kuna kiclick inakupeleka. Pia kuna Spotify mpango, kuna iTunes, kuna Deezer, unaweza ukashazam ukaona labda umeenda club unaishazam ngoma yangu ifahamu, unakutana na mimi. Kwa hiyo mafans wangu mimi nawapenda sana, shout out kwa kuna mimi bila nyinyi na support na kila kitu. Well house.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.